Tunataka kumshukuru Mungu wetu tena katika masaa haya, kwa sababu sisi kama wanadamu ama watu tunayoishi katika sayari ya dunia ambayo iko na shida nyingi na changamoto na mapito ambayo watu wakipitia, hakika ni mizimu na mambo yanaletwa na shetani. Lakini tunataka kumshukuru Mungu wetu kama vile neno lake. Hebu nisomee kitabu tunaita cha Waibrania. Waibrania, kitabu ni cha Waibrania 4 fungu lake lile ambalo ni la 12. Tuone vile maandiko inatuelezea, ndio tuendelee mbele vile Mungu anahitaji sisi kama wanadamu tufanye mambo yetu na tukae katika sayari ya dunia. Waibrania 4 fungu lake la 12, maandiko inasema, maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu tena lina ukali kuliko upanga wao wote, yaani na ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kusigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li chepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Kwa hivyo maandiko imesema ya kwamba neno la Mungu li chepesi kutambua mambo ambayo tunafikiria, mambo ambayo tumepanga, na likikuchoma unachukua hatua kwa ajili ya utukufu wa mbinguni. Kwa hivyo, kwa sababu Mungu wetu anatupenda, tunataka kusema katika kanisa hili ambalo ni Genaitambe SDA Church, ambapo tumekuwa tukifanya huduma, tumegundua ya kwamba watu wa Mungu wameona ya kwamba vitu hizi zenye ziko hapa ambavyo tunaenda kuharibu, ningetaka usitazame hizi vitu. Ukiangalia hii ni powder yenye imetengenezwa, inatengeneza ile dawa inaitwa kwa lugha ya Kihindi kuber. Hii kuber ni ile dawa watu wanaweka chini ya mdomo, na hakika mtu kama mimi kabla sijaokoka nilikuwa naitumia, lakini inasababishia mtu anakuwa na kisungusungu, kisha baadaye inaleta kitu inaitwa fitness, yaani unapata ya kwamba mtu anaanguka chini ni kama amesirai, na ukiendelea kuitumia sana inaleta kifafa. Kwa hivyo hiyo ni moja yao, na hiyo ndiyo mambo inafanya. Na hapa tuko na yani, mwaga hizi vitu zote chini ndio nielezee vizuri. Na hapa tuko na kitu inaitwa, hii ni sigara. Ukiangalia hizi ni sigara ambazo watu huwa wanafuta. Hizi sigara zimetengenezwa kutokana na tobacco. Na hii tobacco ukiitumia inafanya, sababu nilikuwa naitumia kitambo nikitumia sigara ya SM, hii naona ni Sportsman, sikukuwa naipenda sana sababu SM inakuwa tamu, nasikia ni kama unamunya koo kwa mdomo, na nilikuwa naipenda sana, na inafanya mapafu nasikia ni kama yamefunguka. Sasa ukiitumia jinsi hiyo, kulingana na uchunguzi kupitia kwa madaktari, inasemekana ya kwamba iko na nicotine na caffeine ndani yake, na hii ikiingia katika mwili wa mtu inasisimua mwili, inafanya roho inadunda kwa kazi, na inaleta mkimbio wa damu na hata stroke katika mwili wa mtu, na vile vile inaharibu mapafu, mtu anakuwa na kifua kikuu, yani tuberculosis consumption. Kwa hivyo hizi ni vitu ambavyo zinaharibu miili ya wanadamu. Na mbona Mungu anatukataza ya kwamba tusitumie hizi vitu? Ningetaka uandamane pamoja nami mpaka kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6, ama sana sana wacha tusome 3 mstari wake wa 16. Maandiko inasema, hamjui ya kuwa ninyi mumekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu akaa ndani yenu. Kwa hivyo sisi miili yetu ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, kumaanisha ya kwamba Mungu hawezi akakaa penye kuna uchafu, penye kuna ulevi, penye mwili wenye umeharibika. Kwa hivyo ni lazima tuepukane na ufutaji wa sigara na vile vile tuepukane na utumiaji wa hizi miadarati. Na hii miadarati tumegundua ya kwamba sasa kuna kemikali hapa. Hii kemikali ndiyo inatumika, imeandikwa Sungade, hiyo kama Kasmir. Hii Kasmir hii inatengenezwa kutokana kwa Wahindi. Hii ikitumika sasa, hii ni ngumu sana kufunua, lakini sasa tuone kama itafunguka. Sasa hii powder ndiyo ukichanganya na hii.
Hii unaona ni powder ambayo inaonekana kama unga. Na hiyo unga sasa, kwa wale wanaandaa hii kitu inaitwa Kuber, sababu ni kitu imetengenezwa katika jinsi hii. Unaona hii ni matawi fulani imetengenezwa. Sasa ukichanganya na hii unga, kisha baadaye kuna kitu hapa ambacho nacho kinaitwa racha chuna. Racha chuna hii ni mafuta kiwango fulani. Hii mafuta sasa ikiwekwa hapa, hii mafuta ikiwekwa hapa, ukiichanganya kwa kichiko, kisha baadaye ndiyo inatengeneza hiyo dawa inaitwa Kuber. Sasa hii kichiko ukisachanganya nayo, unaichanganya ni kama, angalia wenye wanatumia, unachanganya ni kama mtu anatengeneza simiti, sababu unaona hii kitu ni kama kitu imeganda. Sasa ndiye inatengeneza kitu kama hiki, na hiki kitu sasa ndicho sasa kimekuwa Kuber ambayo mtu anatumia. Sasa hii ndio mtu anatumia ikiwa imetengenezwa jinsi hiyo, anaweka chini ya mdomo, na ikiweka chini ya mdomo unapata ya kwamba inafanya sasa mtu anajihisi, wanasema katika ile lugha ya mtaani, aire haire, yaani unajihisi kwamba uko sawa. Na ukitumia jinsi hiyo sasa inakusababishia, inaharibu mwili wako, inaharibu figo, inaharibu maini, inaharibu viungo mingi katika mwili wa mwanadamu. Ndio sababu sasa kulingana na vile tumekuwa tukifanya mahubiri katika maeneo haya, tukakutana na wenzetu ambao wamejitoa kwa sababu ya kuenda kumpokea Yesu Kristo kwa ubatizo, na wakapeana hizi vitu, na hakika wamesema ya kwamba ni vitu wameuza kwa miaka mingi. Hata hivyo, kumbe hata ile pesa yenye alikuwa ameuza iko hapa ndani. Naona hapa hiyo pesa yenye alikuwa ameuza iko hapa, na hii sasa, hizo vitu ndio hizo sasa watu wanauziwa. Naona moja inauzwa shilingi 10 ama 20, kisha baadaye na hizi vitu bidhaa ziko hapa. Mwenyewe alituambia kwamba ni vitu zaidi ya vya shilingi 3,000. Na hizi sigara ndizo watu wanafuta na mtu unaelewa. Na hizi vitu zote mimi kama Innocent Wabuyele, hizi vitu nilitumia kwa muda. Ndio sababu unaona sasa sehemu moja yangu ya mkono wa kushoto, I don't have my left lungs, kwa sababu ziliharibiwa na uvutaji wa sigara, uvutaji wa bangi. Sigara hizi ndio nilikuwa natumia na kutumia hizi vitu ambazo ni mihadarati, ndizo zikaniletea shida mpaka sasa unapata hata kukula sikuli vizuri, sababu nikila chakula kingi silali, sababu nashindwa kupumua. Ndio kila mara unapata nikiongea kidogo nakohoa. Kwa hivyo hizo vitu, ndugu mpenzi mtazamaji, ningetaka nikuombe ya kwamba kwa hisani ya mbinguni ufanye kama vile mwenzetu amefanya, utoe hizi vitu na utupe, uachane kabisa, sababu itaharibu maisha yako. Kwa hivyo ndio sababu yeye alipoamua na akasema ya kwamba nataka kumpokea Yesu, akapeana hizi vitu za gharama. Sasa tunaenda kuziharibu kupitia kwa moto. Na mbona tunatumia moto kuziharibu? Nataka uandamane pamoja nami mpaka kitabu tunaita cha Waibrania, Waibrania 12 mstari wake wa 29. Maandiko inasema, maana Mungu wetu ni moto ulao. Kwa sababu Mungu wetu ni moto ulao, na vyote vinavyoharibiwa vinaharibiwa kwa kupitia kwa moto. Na hata sisi, Yesu atakaporudi marejeo yake mara ya pili, hii dunia itakuja kuangamizwa kwa moto. Kwa hivyo sasa vitu vyote vinavyoangamizwa kwa moto vinaleta utakaso, na zaidi ya yote watu wanaingia katika mbinguni. Kwa hivyo tunaenda kuchukua nafasi ya kuomba ndio tuchome hizi vitu, na wewe tunakuomba mpenzi mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kupitia kwa hisani ya mbinguni, Mungu akusaidie ukaepukana na hizi mihadarati, ili ya kwamba ukaishi na ukaendelee. Kwa nini tunasema jinsi hiyo? Ningetaka sasa, labda wengine hawatakubali, lakini nataka usikie vile Mungu anasema kutoka kitabu hiki ambacho tunasema ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30 mstari wake wa 19. Maandiko yanasema hivi: nasishuhudia mbingu na nchi, mbingu na nchi juu yenu hii leo. Kwa hivyo sisi hii leo kama watumishi wa Mungu tunataka kushuhudia, mbingu na nchi ishuhudie mbele ya watu wote kuwa nimeweka mbele yako uzima na mauti. Leo Mungu ameweka mbele yetu uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagueni uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Kwa hivyo leo hii, hii vitu umeona kwamba ni sumu, inaua. Leo tumetangaza ya kwamba uamuzi ni wako. Sisi tumesema ya kwamba kulingana na maandiko unafaa kuacha, kama wengine vile wameacha. Lakini ukiendelea, ujue ya kwamba kifo inakuongoja na jehanamu ya milele inakuongoja. Kwa hivyo leo hii Tumeweka mbele yenu uzima na mauti, laana na baraka. Ni wewe uchague kile utaona ya kwamba utachagua ili ya kwamba ukaishi. Lakini Yesu anatuagiza ya kwamba tuchague baraka na neema ndio tuishi. Kwa hivyo kwa moyo mkunjufu tunataka kuharibu hizi vitu. Ningetaka mama mhubiri mwenzangu, Mama Batsheba, afanye maombi. Mzee wa kanisa hapa Samueli na yeye atafanya maombi, nami nitamalizia, ndio tusiwashe moto, ili ya kwamba tuharibu hizi vitu na tuache watu wa Mungu wakiwa katika hali ya utakatifu na utakaso. Karibu sana Mama Batsheba.
Baba wetu ishie juu mbinguni, tunakushukuru asubuhi ya Jumapili ya siku ya leo tulipopokea hizi vitu za ndugu yetu na dada yetu ambao wameitikia ya kwamba wameishi wakijificha kama Adamu katika ile shamba la Edeni, walijifichua jana wakapokea Kristo upya, waende kwa maji tarehe 24 Sabato ijayo, wapate kupokea Kristo ambaye amewakomboa na watamtumikia maisha ya upya na umilele. Uwasaidie, uwashikilie, uwasaidie, ukawasimamishe katika imani. Tunapoomba na kuchoma hizi vitu, wasirudie tena kazi ya utumwa ya dhambi. Uwaokoe katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amina.
Amen.
Ombe. Nyasaye oito oyore omuya naende oyore omonene oito, bono emambia engiya eye Nyasaye oito twatenenire ase egesasimero kiago egekone, noroche Nyasaye oito ebinto ebi biaretirwe goetera ase abaminto banachire ekina ng'a ebinto ebi tiga birwe ase amaboko abo, erinde bagoonchokere bakore emeremo yao na amabera amange. Twamanyire ng'a bagotenena ase obosio bwao bare abarabwo bogokumia, Nyasaye oito nabo tware gosaba ng'a baonchorerie erinde bakore emeremo yao na erieta riao rimokererwe igoro. Twamanyire ng'a naende ekero bagocha kogenda ase ebatiso batige ebinto ebi babe omonto omuya, Nyasaye oito erieta riao ribe rigotogigwa. Twamanyire ng'a ebinto ebi ngochi gosamba bire ase omorero, buna omosomba oo asomire amariko aya amachenu buna agototebia, Nyasaye oito tobe togotenena bokong'u, na kobua mono ching'ondi echi chiabire chiabeire chigogoonchokera, Nyasaye oito tobe togochirenda, naende chitenene asore na erieta riao ribe rigotogigwa na ekanisa yago ebe gegotogigwa. Bono Nyasaye oito, mbuya mono ase amaya aya gwakorire, mbuya mono ase eng'encho ya abarandi baito, na emeremo eye bakorire, Nyasaye oito tiga etogigwe goika kare na kare. Bono oko nakwo kware koba ogosaba gwaito goetera ase erieta ria Yeso Kristo ore Omotoori oito.
Baba wetu mtakatifu, pamoja na hayo watumishi wako wameulizia kutoka kiti chako cha enzi. Kwa unyenyekevu tunyenyekea miguuni pako katika masaa haya, tukiomba msamaha wa dhambi na kibali kutoka mbinguni na utakaso kwa kila mmoja, ili ya kwamba wenzetu wenye wameona ni vyema waachane wamkatae shetani na ili wakukaribishe katika maisha yao. Mungu, kwa vishindo tunawapokesha katika viganja zako, uwabebe katikati ya viganja zako waingiapo na watokapo, na zaidi ya yote wazingire na kuta za moto ambaye ni wewe mwenyewe, na hata penye wanaishi penye wanakaa, na uondolee kiu yote ya kutumia hizi mihadarati na hata kutumia pombe. Baba Mtakatifu, utakapotenda hayo, hakika ni ya kwamba watakuwa viumbe vipya ndani ya Kristo, na uzima wa milele utatakazwa ndani yao, na watakuwa kwamba ni taa itakayokuwa inang'aa katika kijiji hiki, sababu kupitia kwa mihadarati hii watoto na vijana wengi wameanguka na wameangamia kupitia kwa sumu hii. Lakini kuanzia leo hii, Mkombozi, tunaomba kwa imani ukafungue kila mmoja mwenye alikuwa ameonja na ukawasamehe kila mmoja, ukawaosha na damu yako, ukawakaribishe ndani ya nyumba yako, kwa sababu wenzetu wenye walikuwa wanauza sasa wameamua ya kwamba wataenda kupokea ubatizo katika chuma lililo mbele. Mungu wetu, sabato hiyo itakapofika uwaokoe, na wakitoka ndani ya maji wawe viumbe vipya watakaoimba wimbo wa Musa na mwana kondoo utakaporudi. Usiwahesabie kitu chochote kila hii mihadarati imetenda kwa watu wengine, lakini uwahesabie neema na shukrani kwa sababu wameitikia na wameacha. Sasa tutakapoenda kuiharibu, wacha na shida zote na ile kiu ilikuwa ndani yao pia nayo ikaharibike, waanze kukutumainia. Na zaidi ya yote, na sisi tukumbuke katika kiti cha enzi utakaporudi, tuwe ni wale watakaoimba wimbo wa Musa na mwana kondoo tukienda mbinguni. Kwa hivyo, kwa imani tunakuomba ya kwamba tukubalie tutakapotia hizi vitu moto, uangamize mashetani yote na ukaoshe wana wako, na nikupitia kwa jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen.
Amen.
Sasa tunataka sijui kama vile zitakuja kuwaka.
Oyo nabwate amasaruria.
Masariano, hii masafi hapa ukiweka hii. Ja, hii vitu ni mafuta.
Tongi risakara.
Ungepata kitu na hebu ile leta hii kitu hapo liko sendiko likwele. Ile zitaungua ni sawa, zingine zikibakia zitatupwa ndani ya choo ili ya kwamba wapi hiyo kiberiti mzee?
Tongi igaa.
Kiberiti ngaikero mwako mulisi. Kiberiti.
Mwaretete?
Pango tu. Naona. Naona ndo mete nse wakumiti. Yakumilende bono Nyasaye nomuya. Chingaki kare chiikire bakobucha. Chingechi kwabira nchigoka batiseba karatiga birabwata. Yaani obwate ng'a nechikara nchikobwata nkechi ne chinyinge. Omorero mbwoke.
Togokonya masakara aywo tata magoro.
Obwata.
Mitaino ile sasa na makweli. Mauti. Lakini sasa vile wameachana na hizi vitu, Mungu hatawahesabia, sababu anasema ya kwamba utakapoacha na uache kabisa, unakuwa mwenye haki na huwezi uka wa. Tata taria gosori musani.